Yo yo yo, inakuwaje mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu, mshikaji ambaye umekula kiapo na mimi mshikaji wako mwana wa dhahabu kwenye zile sindano ama kwenye zile kali zote za entertainment. So point ya msingi ni kwamba kupita kwenye basi la entertainment, panda kalia city, nenda sawa na mshikaji wako mwana wa dhahabu Beka. Lakini leo kwenye kali za entertainment na exclusive kutoka kwa Nay Wa Mitego. Exclusive kutoka kwa Nay Wa Mitego ni kwamba unajua hapa katikati Nay Wa Mitego alitoa nyimbo yake ya Wapo. Kila mtu anajua imekuwa kama nyimbo ya gumzo, kila sehemu inapigwa. So hii nyimbo ileta issue, ilimake headline kwa sababu ilikuwa imehusisha viongozi wa siasa, Nay Wa Mitego alikuwa ameimba kuhusisha viongozi wa siasa kwenye nyimbo, lakini alikuwa ameimba, alikuwa hakumtaja mtu jina. So baada ya Nay kutoa hii nyimbo ikaonekana kama amewakosea viongozi wetu wa siasa. So Nay akawa amekamatwa Morogoro, alikuwa kwenye show. Baada ya kukamatwa Morogoro na kuletwa Dar es Salaam Central, so Nay akasoma mashtaka na kuonekana kwamba nyimbo yake haiko sawa, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania John Pombe Magufuli alikuwa ametoa order, yani akawa ameruhusu kwamba Nay Wa Mitego aachiliwe, asikamatwe, aachiliwe huru, ila nyimbo irekebishwe tu vitu vichache ili iweze kuwa sawa. Tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2017, kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa Nay Wa Mitego aliamua kuposti au aliposti picha yake, afu akaandika chini caption ikisema, usalama wa maisha yangu umekuwa mdogo kwa sasa, wanapanga kunipoteza, ikibidi nisiwepo kabisa kwenye hii dunia. Niko tayari kwa chochote wanachopanga kufanya, kwa sijapanga kupambana nao. Mimi ni mwanamuziki, si vinginevyo. Kwa sasa kitakachonitokea chochote, familia yangu itakuwa na cha kuongea. Siwezi kuhama nchi wala kukimbia, nitafia hapa hapa na siko tayari kupindisha chochote. Nyie ndo mtanilinda, sina mlinzi na wala sitarajii kuwa na mlinzi. Akaandika only God, ikimaanisha Mungu pekee. Akameweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu, and then akaweka hashtag akaandika WAPO, ambaye ni jina la wimbo wake mpya, and then akaweka hashtag nyingine ikimaanisha kwamba truth, kwamba ni ukweli. So kwa sababu ni mshikaji wako wa dhahabu na ni mwana wa dhahabu, nilikuwa nimeona caption mara ya kwanza nikasema so case, ili kuiweka vizuri na kila Mtanzania, kila shabiki wa Nay Wa Mitego aweze kuelewa chochote, nikaona so case, ngoja nimtafutie Nay Wa Mitego nimweke kwenye mabano exclusive tuweze kufanya kitu kizuri. So nikawa nimtafuta Nay Wa Mitego na akaweza kulijibu swali la ile caption yake ambayo amepost, kwani aliamua kuandika hivyo. So karibu kumsikiliza Nay Wa Mitego.
In short ni kwamba nakutana na vitu vingi sana tangu wimbo wa Wapo umetoka, nakutana na vitu vingi ambavyo najaribu kuvumilia. Inafika time naona sasa itakuja kuleta matatizo, afu baadaye watu wakabaki na bumbuazi. Kwanza kabisa niseme ni shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu wimbo wangu upigwe kila media, ijapokuwa naweza kusema pia shukrani kwa waziri mwenye dhamana ya michezo na burudani. Naweza kusema Mheshimiwa Rais ameruhusu wimbo upigwe. Waziri pia Mwakyembe amesema uende, ni wimbo mzuri ambao wanaupenda, kila mtu anaupenda. Pia nadhani alitoa mawazo yake kwamba vitu fulani viongezewe, nimesema navifanyia kazi. Kuna remix itakuja, tutafanya hivyo, lakini nadhani kuna watu hawajapenda, kuna watu hawataki kusikia ukweli. Napigiwa simu nyingi za kutishiwa, kila mtu anaongea la kwake, natumiwa baadhi ya message na watu. Inafika time sasa naanza kuishi kama ndege. Na nimeshajua kwamba imefika time nawindwa. Naweza nikaa natoka sehemu kuelekea nyumbani, nafuatwa, kuonyesha naelekea wapi. Imefika time sasa hata familia yangu naanza kuionea huruma. Kiukweli kabisa kilichofanya nizungumze vitu vinavyoendelea huku saizi, mimi ndio najua, watu wangu wa karibu ndio wanajua, familia yangu inatambua. Ndio maana nikaamua nizungumze ili hata wananchi ambao wamenipa imani kubwa juu ya ambacho nimekifanya watambue kwamba si wote wanapenda, si wote wamependa. Kuna watu wanapambana either waniondoe, either nisisikike tena kwenye muziki kwa njia yoyote ile, au kuniondoa kabisa uhai wangu ili nisiendelee kufanya hiki ambacho ninachokifanya. Sijui ni kipi zaidi kinawakera kwenye wimbo ule, I don't know. Kuna watu wanaweza kukaa wakapanga kitu fulani, lakini usiamini kwamba kwa wote hawanipendi. Napewa taarifa nyingi zingine za ndani kabisa. Kuna watu wanakaa wanaplani hivi, wanaplani vile. Nikaona sitaki kuendelea kukaa kimya kwa sababu mi sina mlinzi. Kwa saizi sina mlinzi. Mi mlinzi wangu ni Mashabiki wangu wote duniani, Tanzania, Kenya, Uganda, nawategemea zaidi wao. Ndio maana nikasema lazima nizungumze ili chochote kikitokea wajue. Familia yangu inajua kiundani. Kwa lolote litakalotokea nafikiri watakuwa na cha kuzungumza. Hivi tu, sitaki kusema ni nani, sitaki kusema ni nini kinaendelea, lakini nimekuwa sina amani. Nimekuwa ni mtu ambaye this time napewa habari hii, napewa habari hii. Kuna zingine unazichukulia poa, lakini kuna zingine unaona kabisa hii ni issue ambayo iko deep na inawezekana juu ya hilo. Nimezungumza ili niendelee kuwa huru. Nahitaji kuendelea kuwa huru. Nahitaji kuwa huru, sitaki kuishi kwa maisha ya wasiwasi. Nimetoa la moyoni. Kuna kitu kilikuwa kinanisumbua muda mrefu, lakini for this time nimekizungumza, mimi niko huru. Niwaambie tu mashabiki wangu waendelee kunisupport. Sijakufa nguvu. Kuna mipaka, sitovuka mipaka, lakini ukweli lazima tuzungumze. Kikubwa saizi cha kufanya watu watambue tu kwamba inawakera. Kuna baadhi ya watu imewakera na inaendelea kuwakera na hawataki kusikia wimbo wa Wapo ukiendelea kusikika sehemu yoyote ile. Napata simu nyingi, message nyingi. Wengine wanajaribu kuniambia usijaribu hata kutoa video. Wengine wanasema usijaribu hata kuposti chochote kuhusu sijui wimbo wako sijui nini, cause inaendelea kuwakera watu. Nao mimi sitaki kuishi maisha hayo. Nilifanya kitu ambacho ni sahihi na nashukuru hata Mheshimiwa Rais pia amesema ni kitu kizuri ambacho ni wimbo ambao anaupenda yeye pia. So kwa wengine ambao wanakelekwa, kwa sababu mimi sijamtukana mtu, na ni wimbo ambao unapendwa karibu dunia nzima. Yaani kila kona, kila sehemu hauzuiliki. Siwezi kuacha kufanya hivyo. Nitashoot video na itatoka.
Mimi nakuahidi mshikaji wako mwana wa dhahabu kwamba kila siku nitakuwekea exclusive interview kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Hii ndio sehemu yetu ya kukutana kupeana zile kali zote za entertainment. Mimi nakuahidi mshikaji wako mwana wa dhahabu kwamba kila siku nitakuwekea exclusive interview kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel ya Global TV Online. Hii ndio sehemu yetu ya kukutana kupeana zile kali zote za entertainment. Hii ilikuwa ni voice over. Kila siku najua umezoea kuniona, lakini leo nimeamua kukupigia voice over. So stories zenyewe kama hizi upepo wake haueleweki. So case, asante sana nyingi, asante sana na appreciate sana kila unachokifanya. So tuendelee kusapotiana, tuendelee kufuatiliana, tuendelee kusikilizana, tuendelee kutazamana, tuendelee kusapotiana sana na sana, au sio? Asante sana kwa mshikaji wangu wherever you are. Asante sana kwa comment yako, asante sana kwa like yako, asante sana kwa maoni yako.